Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mimi naitwa Emmanuel Elias Muhinjo, ni mchungaji wa kanisa la TAG. Niko hapa kwa ajili ya kukushirikisha neno la Mungu, neno ambalo halijagoshiwa, na ninaamini pale ulipo ujumbe huu ambao utakuja mbele yako utakusaidia katika maisha yako ya wokovu. Kabla ya mambo yote, naomba tuombe. Baba mwaminifu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema ya siku ya leo na kwa ajili ya ulinzi na kibali ambacho Bwana umetupatia ili kwamba Mungu tuweze kushirikishana habari njema za ufalme wako. Maana Yesu umeliachilia kanisa duniani ili uweze kukutana na watoto wako, e Bwana, kwenye mazingira magumu na ya mateso. Asante kwa neema ya wokovu ambayo Mungu taiachilia majira haya. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Kwanza kabisa napenda nikuambie kwamba wewe ni mtu wa maana ambaye unanisikiliza majira haya, na neema ya Mungu ipo iokoayo. Inawezekana umeokoka au haujaokoka, lakini ninalo neno la Bwana kwa ajili yako siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Na nitakuletea ujumbe unaosema iko faraja katika mateso. Iko faraja katika mateso. Ujumbe unaokuletea unasema iko faraja katika mateso. Na tutasoma katika Biblia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 12. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 12. Tarudia tena wewe ambaye bado hujafungua. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 12. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Wathesalonike wa pili nitasoma hapo. Neno la Mungu linasema, ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana, na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Hata na sisi wenyewe twaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya saburi yenu na imani mlio nayo katika adha zenu zote na dhiki mnazo stahimili. Ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili muhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu, ambao kwa ajili yake mnateswa. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika na uweza wake, katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu, watakao adhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake, yeye atakapokuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustaajabia katika wote walio sadiki katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulisadikiwa kwenu. Kwa hiyo tawaombea ninyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabie kuwa mmekustahili kuitwa kwenu, akatimiza kila haja ya wema wa kila kazi ya imani kwa nguvu. Jina la Bwana wetu Yesu litukuzwe ndani yenu, nanyi ndani yake, kwa neema ya Mungu wetu na Bwana Yesu Kristo. Amen. Mpendwa msikilizaji ambaye unafuatana nami majira haya, somo letu linasema iko faraja katika mateso. Najua tunaishi katika ulimwengu ulioharibika, ulimwengu ambao uko na mambo mengi sana. Lakini pamoja na hayo mambo mengi, Biblia inatutia moyo kwamba pamoja na ugumu uliopo, neno la Mungu linasema iko faraja na liko tumaini, na Mungu yuko pamoja nasi katikati ya hayo mateso, katikati ya hayo magumu. Na mwandishi wa kitabu hichi Paulo pamoja na wenzake waliandika wakiwaandikia wasikilizaji au wa kanisa la Tesalonike. Na katika ule mstari wa kwanza A inaonyesha ni akina nani wameandika ujumbe ule au waraka huu. Lakini katika ule mstari wa kwanza B inaonyesha salamu zenyewe jinsi ambavyo waliwasalimia na wanasema wanawasalimia kwa jinsi gani. Paulo anaanza kwa kusema kwamba Paulo mtume na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike, anasema kwamba lililo katika Mungu Baba yetu na Bwana Yesu Kristo, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ule mstari wa kwanza unaonyesha hivyo, lakini mstari ule wa pili unaonyesha salamu zenyewe, na salamu zenyewe ni hizi. Ule mstari unasema ya kwamba neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu linapozungumza na ninapozungumza na wewe, ninayo mambo matatu ambayo yako katika ujumbe huu ambao nataka niongee na wewe jioni ya leo. Jambo la kwanza, tutaongea kwa habari ya shukurani kwa ajili ya kukua kwao. Ilikuwa wanawaandikia kwa habari ya shukurani, kwa habari ya kukua kwao na ule uthabiti wao, yani uimara wao katika kuitwa kwao. Lakini jambo la pili ambalo nitakushirikisha linahusu kutiwa moyo katika kuona kuja kwa Kristo kunakaribia. Nami nataka nikutie moyo kwamba Kristo yuko karibu kurudi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia nitakushirikisha kwa habari ya maombi ambayo waliombewa kwa ajili ya dhiki na adha ambayo walikuwa wanaipitia. Na mwisho wa somo hili nitaomba na wewe ambaye unapitia kwenye adha, ambaye unapitia kwenye dhiki, nitakuombea kwa jina la Bwana na Mungu atakutia nguvu. Haleluya. Sasa neno la Mungu linasema kwa habari ya shukrani ya wale waliowaandikia, yani akina Paulo waliwaandikia wakiwashukuru kwa ajili ya kukua kwao na ule utii Au uthabiti waliokuwa nao. Katika ule mstari wa 3 ambao tumesoma katika ile sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, wanawaambia ya kwamba ule mstari wa 3 na wa 4 wanawaambia kwamba wala hatuachi kukumbuka kazi yenu na imani yenu. Hatuachi kukumbuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanawaambia hawaachi kukumbuka, wanawakumbuka wale ambao walikuwa wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Lakini ni kanisa la Thesalonike. Na leo naongea na wewe kwenye dunia nzima kupitia eneo hili nilipo mahali hapa. Ninaongea na wewe huko katika bara la Amerika, huko katika Ulaya, huko katika Asia, huko katika Australia, huko Afrika. Naongea na wewe ya kwamba ninakushukuru na ninakutia moyo na neno hili walioandikiwa, walikuwa wanaandikiwa kwa ajili ya kukua, wanapewa shukrani kwa ajili ya kuendelea kukua katika neema ya Mungu na uthabiti katika neno la Mungu, yani katika ule mstari wa 3 mpaka wa 4. Lakini jambo la kwanza ambalo nataka nikushirikishe pale kwenye ile mstari miwili, ule mstari wa 3a unahusu asili ya shukrani yao. Unahusu asili ya shukrani yao. Na ule mstari wa 3b unazungumza kwa habari ya shukrani zenyewe, kwamba zilikuwa ni shukrani za namna gani. Naomba nikusomee ule mstari, alafu ukifuatana nami utaona jinsi ilivyokuwa. Ule mstari wa 3 na 4, Biblia inasema wala hatuachi kukumbuka kazi yenu na saburi yenu na tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele ya Mungu Baba yetu. Kwa maana ndugu, mmependwa na Mungu, twajua uteule wenu. Unaona? Kwa hiyo anawaambia ya kwamba Mungu anawajua na anajua uteule wao, kwamba Mungu anawapenda. Nami nataka nikuambie pale ulipo, Mungu anakupenda hata kama haujaokoka. Nataka nikuambie, baada ya neno hili, ninatamani kwamba Mungu abadilishe mitazamo yako, abadilishe maisha yako, maana wewe unapendwa na Mungu. Haleluya, unapendwa na Mungu. Na nataka nikuambie, matokeo ya kupendwa na Mungu ni mazuri sana. Akizungumza katika ule mstari wa Mungu wa kwamba Mungu anawapenda na Mungu anawajali. Nataka nikuambie wewe ambaye unapita kwenye mateso, wewe ambaye unapita kwenye adha, wewe ambaye unapita kwenye dhiki, nataka nikuambie iko faraja katika Kristo Yesu, iko faraja katika mateso unayopitia. Mungu yuko tayari kukukumbuka, Mungu yuko tayari kukuwezesha, na ninakuambia kwa uhakika, vile Mungu anakupenda, vile Mungu anakujali, ndio maana akamtuma Yesu Kristo afe pale Calvary pamoja na mateso aliyoyapata. Ilikuwa ni kwa ajili yako. Jinsi ambavyo umeteseka ilikuwa ni kwa ajili yako. Jinsi ulivyoumia, Yesu alikukumbuka. Na hapa anasema wewe unapendwa na Mungu, na ndio maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana ile sura ya 3 ule mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, maana yake ni pamoja na wewe, hata akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, ili kila mtu anayemwamini asipotee. Wewe Mungu hapendi upotee, wewe Mungu hapendi uangamie, wewe Mungu hapendi uteseke. Ndio maana ninakuletea ujumbe wa faraja ya kwamba iko faraja katika mateso ulionayo, bado Mungu anaweza kukuletea faraja. Sema amina pale ulipo katika jina la Yesu. Na nataka nikwambie pia neno la Mungu ambalo tumesoma, mtumishi wa Mungu aliyekuwa anawaandikia alikuwa anawatia moyo kwa kuona kuja kwa Kristo kuna karibia. Ule mtazamo wa maisha ulionayo, ile hali ya maisha ulionayo ni tofauti na maisha ambayo tumeyasoma hapa. Unaweza ukapata picha wale ndugu pamoja na kuhubiri Injili, yalipopita mateso, Yalipokuja magumu, wao walitazama kwamba ile siku ya kurudi kwa Kristo Yesu inakaribia, na ndio maana walikuwa na juhudi, na ndio maana walikuwa wanajibidisha, walikuwa wanazidi kumpenda Mungu. Na ndio maana mwandishi wa kitabu hichi cha Wathesalonike wa pili anawatia moyo ya kwamba Mungu anawapenda na wanaona anawafurahia na wanafurahia, na anaona ya kwamba katika kuona kwao wao walikuwa wanatazama Yesu anarudi upesi, na ndio maana walikuwa hawana muda wa kupoteza. Acha kupoteza muda. Acha kupoteza muda. Yesu anarudi. Dhiki na mateso, ukimrudia Yesu, ukimjia Yesu, atabadilisha mtazamo wa mateso. Badala yake atakupa amani, atakupa raha, atakuponya, atakusaidia, atakuwezesha, atakutia nguvu hata katika magumu unayopitia. Nataka nikwambie, yuko Mungu ambaye atakuletea faraja katika nyumba yako, ambaye atakuletea faraja katika kazi yako, ambaye atakuletea faraja katika maisha yako yote. Jina la Bwana likuinue. Haleluya. Nataka nikwambie pia hayo maneno ninayokuambia ya kwamba kuona kuja kwa Kristo kuna karibia ni ule mstari wa 5 mpaka wa 10 kwenye ile sura tuliyosoma ya Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 10 unaonyesha kwamba kweli Kristo anakaribia kurudi na anakuja upesi. Haujui maisha ulionayo utakwenda kwa muda gani. Nataka nikuambie Yesu yuko karibu kurudi, lakini kuna kwenye eneo hilo kuna mambo mawili nataka nikushirikishe. Jambo la kwanza nataka nikushirikishe hivi kwamba kuonyeshwa kwa hukumu, aliwaonyesha kwamba iko hukumu ya Mungu kwa wale ambao hawakumpenda kupokea neno la Mungu, kwa wale ambao walisukumia mbali neno la Mungu, anawaambia iko hukumu. Na hata wale ambao walikuwa wanateswa na wale watu, aliwatia moyo ya kwamba hukumu ya Mungu inakuja, Bwana atalipa, wala sio kazi yao kulipa. Kazi yao ni kuendelea kuamini, kazi yao ni kuendelea mbele. Lakini yuko Mungu ambaye anakuja na aliwaonyesha ya kwamba iko hukumu kwa wale ambao walikuwa wanalitesa kanisa au wanatesa watu. Na mimi nataka nikwambie, kama kuna mambo yanakutesa, kuna mapepo yanakutesa, kuna wachawi wanakutesa, kuna watu wanakutesa katikati ya mitaa yako, katika maeneo yako ya kazi, katika maeneo yako ya huduma, nataka nikwambie Mungu yuko pamoja na wewe ili akufariji. Na ndio maana naleta ujumbe huu ya kwamba iko faraja katikati ya mateso. Hata pale mahali ambako panaonekana pana mateso, iko faraja ya Mungu inakuja mahali pale ulipo katika jina la Yesu. Kwa hiyo walionyeshwa kwa hukumu ya haki ambayo itatolewa na Mungu. Na Mungu tunasema ni hukumu ya haki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi kumhukumu mtu bila kumpelekea ujumbe. Na ndio maana naleta ujumbe huu kwamba Mungu anayo faraja, kwamba neno la Mungu ni faraja. Ukilipokea utapata faraja. Lakini hata katikati ya mateso ambayo unayapitia, unateswa na watu, unateswa na shetani, unateswa na chochote kinachokutesa, bado Mungu anakuwazia mema, bado Mungu anakuwazia mema. Lakini ufunuo wa hukumu ya Mungu yenye haki kabisa inaonekana katika ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Inaonekana pale ya kwamba Mungu hawezi kuhukumu mtu kwa hukumu isiyokuwa ya haki. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atahukumu kwa haki. Ule mstari wa 6 mpaka wa 8 unaonyesha ya kwamba Mungu atahukumu kwa haki, na matokeo ya hukumu ya Mungu yanaonekana katika ule mstari wa 6 mpaka wa 7a. Matokeo ya hukumu hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini mazingira yake ya hukumu ile yanaonekana katika ule mstari wa 7b. Na neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba wanaohusika na hukumu hiyo ni watu wa namna gani. Ukisoma mstari wa 8 utaona ni watu wa namna gani ambao wanahusika na hukumu ile. Na ninaomba nikusomee huo mstari wa 8. Haleluya. Anasema, kwa kuwa sasa twaishi kila ikiwa ninyi mnaosimama imara katika Bwana. Ina maana hukumu ile ni ya haki, lakini wale wanaosimama imara katika Bwana watapokea taji na watapokea mema.
Atawahukumu, lakini ni kwa haki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nakumbuka tumesherehekea sikukuu ya Pasaka sio muda mrefu. Jina la Bwana libarikiwe. Tulipokuwa tunasherehekea ile sikukuu, tuliona jinsi ambavyo msalaba wa Yesu una nguvu. Na tulikuwa tunajifunza masomo yanayohusu nguvu ya msalaba. Na tukaona katika maeneo haya, katika mwaka wa 312 baada ya Kristo, katika maeneo ya Rumi, tuliona ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Konstantino na mwingine alikuwa anaitwa Maxentio au Gareo. Wale watu walipambana na Mungu wa mbinguni alikwenda kumsaidia Konstantino, ambaye aliamua ya kwamba yule ndugu yake aliyekuwa akimtesa ambaye ni Maxentio, Mungu aliweza kupindua na aliweza kuondoka. Na nataka nikwambie, kupitia mateso unayoyapitia, iko nguvu ya msalaba, iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Calvary, iko nguvu ya msalaba ambayo inaweza kukutoa kwenye mateso ulionayo. Tunaona yule Maxentio aliuawa na kanisa la Bwana likapata furaha, likapata amani kwenye ile miaka ya 312 baada ya Kristo Yesu. Ninaona nguvu ya Mungu ikija juu yako, ninaona nguvu ya Mungu ikija kwenye maisha yako, ili kwamba katika mateso unayopitia, jina la Yesu ambalo nalileta mbele yako, ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yale mateso yako yatawekwa pembeni na wewe utakuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Na neno la Mungu linasema tutashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda, na huyo ni Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa hukumu ya Mungu ni ya haki. Ule mstari wa 9 mpaka wa 10 unaonyesha kwamba hukumu ya Mungu ni ya haki, lakini adhabu ya milele ya wapotevu inaonekana wazi kwamba watu wote waliopotea. Ndio maana Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele uko katika kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alafu Mungu atakuponya, Mungu atakulinda, Mungu atakutegemeza, Mungu ataondoa mateso yako, Mungu ataondoa kilio chako, Mungu ataondoa aibu yako. Na ndio maana nakwambia iko faraja katikati ya mateso. Sema amina katika jina la Yesu. Adhabu na mwisho mzile mstari wa 10, Biblia inanionyesha ya kwamba kutukuzwa kwa Mungu katikati ya watakatifu. Maana yake ni nini? Wale ambao wamesimama katika Mungu, wale ambao wanaendelea katika Kristo vizuri, Mungu atatukuzwa kwa ajili yao. Haleluya! Atatukuzwa kwa ajili yao. Na nataka nikwambie jambo la tatu ambalo nilikuambia ni maombi ambayo kanisa la Tesalonike liliombewa, maombi kwa ajili yao katika dhiki wanazopitia, katika adha wanazopitia. Nami jioni ya leo, nami majira haya nitakuombea katika dhiki yako unayoipitia, katika adha yako unayoipitia, ili neno la Bwana lipate kuthibitika ya kwamba iko faraja katikati ya mateso. Na neno la Mungu linaniambia katika ule mstari wa 11, naomba tuusome ule mstari wa 11. Mstari wa 11, Biblia inasema, basi Mungu mwenyewe Baba yetu na Bwana wetu Yesu atuongoze njia yetu tufike kwenu. Nami nafika kwako kwa njia ya mahubiri haya. Mungu aniongoze nifike kwako, nifike kwenu. Na neno ule mstari wa 12 unasema, Bwana na awaongoze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu. Kwa Paulo na anawaandikia Wathesalonike akiwaambia habari ya upendo. Unajua watu wengi wamepita kwenye mateso kwa sababu wamekosa mwelekeo, hawana upendo wao kwa wao. Kwa hiyo kupitia mambo hayo, mlango wa shetani ukafunguka, mlango wa mateso ukafunguka, mlango wa dhiki ukafunguka kwa sababu ya kukosa nini? Upendo. Leo watu wanauana, leo watu Sana. Leo watu wanapigana kwa sababu ya kukosa nini? Upendo wao kwa wao. Jina la Mungu litusaidie, kwa sababu ikiwa huna upendo, ikiwa huna upendo katikati ya ndugu na ndugu, katikati ya taifa na taifa, kama hakuna upendo, maana yake pale Mungu ameondoka, wamebaki wenyewe, wanaishi wenyewe. Lakini hapa anawaambia ya kwamba mpendane ninyi wenyewe kwa wenyewe, na wanaona kwamba ni lazima wawaombee ili wawe na umoja katikati yao, ili wawe na upendo katikati yao. Unajua, mara nyingi tumeona katika mikutano mbalimbali ya kimataifa watu wakitafuta umoja, watu wakitafuta amani, lakini nataka nikwambie, amani haiwezi kuja mahali ambapo hakuna upendo. Umoja hauwezi kuja mahali ambapo hakuna upendo. Kwa hiyo upendo ni mzazi kabisa. Upendo ndiye anayezaa umoja, upendo ndiye anayezaa amani. Na faraja ya Mungu ndio hii, kwamba umpokee Yesu awe afanyike amani, afanyike upendo, afanyike faraja, afanyike umoja katikati yetu. Na neno hili likubadilishe mahali ambako kulikuwa hakuna faraja, faraja hiyo juu yako. Na anasema ya kwamba ndugu hao waliombewa maombi kwa ajili ya dhiki na adha walioipitia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninajua naongea na wewe, yamkini unapita kwenye adha fulani, yamkini unapita kwenye mateso fulani, yamkini unapita kwenye dhiki fulani, yamkini umeugua muda mrefu haujaona matokeo, na inawezekana umeombewa lakini hujabadilika, hujapona na hujapokea. Na nataka nikwambie, yuko Yesu jioni ya leo, yuko Yesu mahali hapa ambaye nakuletea pale ulipo, around the world, popote ulipo, Mungu atakugusa, kwa sababu Mungu hafungwi na umbali uliopo. Na mimi kama mtumishi wake, na mimi kama mhubiri wa Injili, ninakuletea habari hizi ya kwamba iko faraja mahali penye dhiki, mahali penye aibu, mahali penye mateso. Yesu alibeba dhiki yetu, Yesu alibeba adha yetu, Yesu alibeba mateso yetu, Yesu alibeba aibu yako, Yesu alibeba. Kwa hiyo nakuletea Yesu, umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Atabadilisha maisha yako, utapata amani, utapata faraja, utapata mwelekeo. Hata wewe unasikia jioni ya leo, hata wewe unasikia majira haya, nataka nikuhakikishie mateso unayoyapata, huzuni unayopitia ni kwa sababu umekosa kumwamini Yesu, umesukumia mbali neno la Mungu, umesukumia mbali habari za wokovu. Mateso yanakuja kwa sababu watu walijitenga na Mungu. Hata kifo kilikuja kwa sababu ya watu kujitenga na Mungu. Na dhambi kubwa sana ni dhambi ya kutokutii. Na leta neno hili kwako ya kwamba iko faraja. Faraja yetu ni Yesu, faraja yetu ni Roho Mtakatifu, na kigezo cha kufarijiwa na Mungu ni kupitia jina la Yesu, jina ambalo linashinda majina yote. Ni jina lenye uwezo, ni jina lenye nguvu, ni jina linalotuwezesha. Na nataka nikwambie, asili ya maombi yao ilikuwa ni kwamba watiwe nguvu, watiwe moyo na wawezeshwe na Mungu, ili wawe na amani, ili wawe na umoja, ili wawe na upendo, ili faraja ya Mungu iingie ndani ya mioyo yao. Wewe ambaye unataka kujinyonga, tena umewaza kujinyonga, umewaza kujiua kwa sababu ya mateso unayopitia, kwa sababu ya adha unayopitia, nataka nikwambie, hutajinyonga tena, hutakufa tena, hutapita hapo tena, ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako majira haya ninapoongea na wewe. Sema amina pale ulipo. Sema haleluya pale ulipo. Na Mungu yupo kukusaidia. Asili ya maombi yangu, ninachokihitaji kukuombea jioni leo kwa ajili ya wewe, Mungu akupe roho ya kupendana ninyi kwa ninyi, kama kanisa, kama familia, kama jamii, kama taifa, kama makabila mbalimbali. Mungu ni upendo. Kwa hiyo ni lazima tupendane sisi kwa sisi. Faraja ya Mungu itakuja juu yenu katika jina la Yesu. Lakini yaliyomo katika maombi hayo ilikuwa ni kwamba wawe na amani, wawe wamefarijiana kwa wao kwa wao, wapendane. Halafu najua mkipendana Mungu anakuja katikati yenu, mkipendana Mungu anawafariji, mkipendana Mungu anawabeba, kwa sababu Mungu ni upendo. Na ndio maana Mungu anasema katika neno lake ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu Hakupenda miti, Mungu hakupenda majumba, Mungu hakupenda mabarabara na meli. Mungu alikupenda wewe, Mungu alikupenda mwanamke, Mungu alikupenda mwanaume. Pamoja na hali yako wewe mwenyewe unajidharau, lakini nataka nikwambie Mungu anakupenda sana. Yesu anakupenda sana, ndio maana akajitoa afe Calvary, afe msalabani, abebe aibu yako, abebe dhambi zetu, abebe mateso yetu. Na nataka nikwambie, amua kumgeukia Yesu katika majira haya na katika maisha yaliyosalia, na Bwana atakutunza. Haleluya! Kusudi la maombi haya nitakayokuombea, natamani Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Sasa nimalizie hivi, pamoja na mateso unayoyapitia mpendwa wangu, pamoja na adha unayopitia ndugu yangu, iko faraja, bado iko faraja, na kwamba wewe kinachohitajiwa uwe mwaminifu kwa Mungu, uwe mvumilivu kwa Mungu, kwa wanaoendelea kuwa na imani katika Yesu Kristo. Tuendelee kuwa na imani katika Kristo Yesu. Akikutazama Mungu mbinguni, anajivunia wewe ambaye unayemwamini. Na hata leo mbingu zitafurahi ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kutakia nguvu na faraja ya Roho Mtakatifu wakati huu. Wewe ambaye umenipa nafasi kusikiliza, nataka nikuambie Mungu yupo kukusaidia. Sasa niombe kwa ajili yako uliyenisikia, maana ninajua yamkini unapita kwenye shida na adha mbalimbali. Nataka nikuombee katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, katika jina la Yesu aliye hai, ninamleta mwanamke na mwanaume huyu na kijana huyu na mtoto huyu na baba huyu na watumishi wako wote hawa Bwana, popote walipo. Mwingine yuko nyumbani, mwingine yuko kwenye gari yake, mwingine yuko kanisani, mwingine yuko mahali popote, hata ukiwa hospitali. Mungu akutane na wewe kwa faraja ya Roho Mtakatifu, akuponye magonjwa yako, akusamehe dhambi zako. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Shalom, shalom, na Mungu akubariki. Sasa nikujulishe kwamba utanipata kwa njia gani. Mimi napatikana kwa njia ya simu ya mkononi, mobile phone, ambayo ni 0752 14 14 26. Narudia tena, naitwa Pastor Emmanuel Muhinjo. Napatikana kwa simu 0752 14 14 26, na ukiwa na jambo lolote waweza kunipigia kupitia simu ile, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Amen.